Karibu tena katika maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Tunaendelea na kujitayarisha kwa mtihani ulio mbele zetu. Leo ningependa tushughulikie swali hili. Swali linasema kwamba kwa kurejelea riwaya nzima ya Nguu za Jadi, jadili matatizo yanayowakumba au yaliyowakumba wananchi wa Matuo. Ama kweli matatizo au vikwazo au changamoto ambazo wananchi wa Matuo walizozipitia ni nyingi mno. Tunaenda kuangalia baadhi yao au ya hizo changamoto, matatizo ambayo waliweza kuyapitia. Tatizo la kwanza, katika nchi ya Matuo kulikuwa na ufisadi. Ufisadi umekithiri katika nchi ya Matuo. Watu wenye ushawishi kama vile Sagilu hawakuweza kulipa kodi. Tunajua vyema waliagiza hata maziwa ambayo yalikuwa hatari kwa usalama ya watoto. Watoto wengi waliokuwa kunywa yale maziwa walipata kulazwa hospitalini. Vile vile Sagilu anashirikiana na Sihaba kuhakikisha kwamba Mbaji amfanyii kazi Lonare. Huo ni ufisadi wa hali ya juu. Tatizo la pili ambalo liliwakumba wana Matuo ni ukabila. Kulikuwa na ukabila wa hali ya juu. Siasa za majina zilitawala na ukabila ukafanya watu wasiohitimu katika taaluma mbalimbali kuajiriwa na kusababisha maafa nchini Matuo. Ukumbuke kwamba wakati kazi ilikuwa inatangazwa, wale ambao walisimamia walikuwa wanachunguza majina. Wakiona kwamba jina lako linamalizia na Ketwa ambao ni Mketwa, hakika ni kwamba wewe haungepata kazi. Watu wanaajiriwa, waliajiriwa kutokana na uchunguzi wa majina yao. Mangwasha anatueleza kuwa waajiriwa wengi katika afisi ya Chifu Mshabaha walikuwa ni wa kabila lake ambalo ni Wakule. Wakule tupu ndio walikuwa wanafanya kazi kwa Mshabaha. Hata si kwa Mshabaha peke yake. Katika serikali ya Mtemile Sulia, Wakule ndio walishamiri, walikuwa wengi sana. Kwa hivyo huo ni ukabila uliokithiri katika nchi ya Matuo. Tatizo lingine lililowakumba wana Matuo ni ubaguzi katika utoaji ajira. Kulikuwa na ubaguzi wa hali ya juu, ubaguzi wa hali ya juu. Utawala wa Mtemile Sulia uliwabagua Waketwa wakati wa ajira, huku wakiwaajiri Wakule peke yao. Na hawa Wakule walioajiriwa haikujalisha kama walihitimu au hawakuhitimu. Iwe amehitimu au hajahitimu, kigezo ni kwamba yeye ni Mkule, ndio pea yeye kazi. Kwa hivyo ikawa ni kwamba kuna ubaguzi, vijana Waketwa ambao waliohitimu hawakuweza kupata kazi ni kwa sababu walitoka katika kabila la Waketwa. Kwa hivyo ikawa ni ubaguzi wa ajira. Kulikuwa na uhaba wa ajira pia. Vijana wengi waliohitimu walimaliza elimu yao kutoka taasisi mbalimbali, lakini walikosa kazi. Wengi wao walikuwa chini ya viambaza vya nyumba wakipiga gumzo kwa sababu ya kukosa kazi, walikosa kazi. Kwa hivyo ukosefu wa ajira ilikuwa ni. Kulikuwa na ukiritimba wa kiuchumi. Ukiritimba ni nini? Ukiritimba ni ule ubinafsi, mtu yeye ndiye anataka akuwe mwalimu, yeye ndiye anataka akuwe mjenzi, asimamie kutengeneza barabara, asimamie kufanya kila kitu. Ni mtu mmoja ndiye anafanya.
Kwa hivyo kulikuwa na ukiritimba wa kiuchumi. Tunaambiwa kwamba watu kama Sagilu walikuwa wanamiliki nyenzo zote za muhimu za kiuchumi. Kwa mfano, vituo vyote vya petroli, msururu wa maduka zilikuwa ni duka zake Sagilu. Maduka ya jumla yote yalikuwa ni ya Sagilu. Kwa hivyo huo ni ukiritimba. Ukiritimba ulikithiri katika nchi ya Matuo. Kulikuwa na unyakuzi wa mali ya umma. Unyakuzi wa mali ya umma. Tatizo lingine lililowakumba wana Matuo ni unyakuzi wa mali ya umma. Nanzia mkewe Mtemi Lesulia ananyakua jengo moja refu sana na kulibadilisha jina, akaliita Skyline Mall. Kwa hivyo tunaona huo ni unyakuzi wa mali ya umma ambapo ni tatizo lililowakumba wana Matuo. Kulikuwa na unyakuzi wa ardhi ya wananchi. Tunakumbuka kwamba wana Matango walichomewa nyumba zao kwa sababu walitaka kufukuzwa mahali pale, ni kwa sababu ya kisiasa. Tunajua ni nini kilitendeka. Sagilu alishirikiana na Mtemi Lesulia kupanga njama ya kunyakua ardhi ya wanamatango. Walichomewa nyumba, lakini kwa bahati nzuri ardhi yao tunajua iliweza kurudishwa kwa sababu ya kusimama imara. Lonare walisimama imara na Mwamba wakaweza kurudisha ile ardhi, lakini kulikuwa na unyakuzi wa ardhi. Kwa hivyo ni tatizo lililowakumba wanamatuo kwa jumla. Wafanyikazi wanapigwa kalamu kiholela. Kwa hivyo kuna kupigwa kalamu, kufutwa kazi kiholela bila sababu halisi. Mangwasha anapigwa kalamu katika afisi ya Chifu Mshabaha. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu anamuunga mpinzani wa Mtemi Lesulia ambaye ni rafiki wa Chifu Mshabaha. Kwa hivyo tunamuona akifutwa kazi na wakaleta msichana mkule pale kuchukua nafasi ya Mangwasha. Kwa hivyo kupigwa kalamu kiholela ni tatizo lingine lililowakabili wana Matuo. Wafanyikazi walilipwa mshahara mdogo sana. Mshahara ambao walilipwa kina Mangwasha haukuweza kukidhi mahitaji ya familia zao. Tunamuona Mangwasha akihangaika sana. Kwanza hadithi inapoanza, hata si kuanza, kuna siku ambayo mtoto alimuomba mamake amnunulie sare. Kwa hivyo ikawa ni shida, hana pesa. Kumbuka siku hiyo alikuwa anatafuta pesa, akamwaga kila kitu chini mpaka wakati anakuja kupata ile barua, alikuwa anatafuta pesa kama kuna pesa ilikuwa imejificha mahali. Kwa hivyo tunaona kwamba mshahara ambao alikuwa anapata haukuweza kukidhi mahitaji yake na yale ya watoto wake na familia yake kwa jumla. Kuna ukosefu wa elimu miongoni mwa vijana. Mangwasha anatuambia kwamba vijana wengi walikuwa wanasurura tu mtaani au mitaani. Vijana hao hawakuwa wakipata haki ya elimu. Kwa hivyo kuna huu kukosa kuenda shule, ukosefu wa elimu miongoni mwa vijana, kwa sababu labda wazazi hawakuwajibika, serikali haikuwajibika. Kwa hivyo hawa watoto au vijana wakawa wana randa randa mitaani bila kwenda kusoma. Watoto wa kiume wametelekezwa katika nchi ya Matuo. Mangwasha anawaona watoto wa kiume ambao ndio wanaofaa kuwa vichwa vya familia ya kesho wakiwa wametelekezwa na jamii na kuishia kuingilia matumizi ya dawa za kulevya. Hii ndiyo sababu iliyomfanya Mangwasha kuanzisha shirika la kumtetea mtoto wa kiume, kwa sababu aligundua kwamba mtoto wa kiume ametelekezwa mno, hivyo akatafuta njia ya kuwasaidia. Watoto wa kike wanatumiwa katika biashara ya ngono, ukahaba.
Siapa anamiliki danguro ambayo tunajua ni inaitwa Red Beads Lodgings RBL, ambapo anawatumia wasichana wadogo katika biashara ya ukahaba. Kwa hivyo kuna hili tatizo linalowakumba wananchi wa Matuo, tatizo la ukahaba, biashara ya ukahaba inayowahusisha wasichana wadogo ambao wanafaa kuwa shuleni wakisoma. Kuna ulanguzi wa mihadarati, dawa za kulevya. Ngoswe mtoto wa Mtemi ndiye kinara wa kuuza dawa za kulevya. Ngoswe na watu wengine wenye ushawishi walimiliki mtandao mkubwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Kwa hivyo kulikuwa na hili tatizo la mihadarati katika nchi ya Matuo. Kuna matumizi ya pombe haramu. Watu kama vile Mrima wanabugia pombe haramu katika eneo la Pondamali bila kujali mustakabali wao na ule wa familia zao. Kwa hivyo tunawaona mtu kama Mrima na wengine wengi ambao walikuwa wanalewa bila kujali maisha yao ya baadaye, maisha ya familia zao. Kwa hivyo kuna hili tatizo kwamba watu wengi wa kina baba wengi wametelekeza familia zao ni kwa sababu ya matumizi ya pombe, ulevi. Kuna ukware. Ukware, mtu mkware ni mtu ambaye ana tamaa ya ngono kila wakati. Tunamuona Sagilu akijihusisha kimapenzi na Cheia, Cheia ambaye ni mpenzi wa mtoto wake Mashauri. Ukware ule, ile tamaa ambayo Sagilu alikuwa nayo haina mfano. Kwanza tunajua Sagilu alikuwa na msururu wa wanawake. Kulikuwa na Siapa ambaye ni mpenzi wake, alikuwa na bibi ambaye alikuwa amemuoa. Kwanza tunaambiwa kwamba Sagilu alikuwa anawabadilisha akina dada wanawake jinsi vile alivyokuwa anabadilisha magari. Sasa tunashangaa ni kwa nini mtu kama huyu Sagilu ana tamaa kiasi gani ya kuja kufanya mapenzi na mtoto wake, mapenzi na mchumba wa mtoto wake. Huo ni ukware wa hali ya juu. Kuna taasubi ya kiume. Sagilu anamuona Mangwasha kama mwanamke tu asiyeweza kujifanyia maamuzi kuhusu mtu anayemfaa katika ndoa. Kwa hivyo tuliona kwamba kuna taasubi. Taasubi ya kiume inajitokeza mara kadhaa. Kwa hivyo unaweza toa mfano mwingine, si huu tu, kuna mifano mingi tu ambayo ni ya taasubi ya kiume. Kumbuka hata Mangwasha alipokuwa anataka kuenda kuwaongelesha Mtemi, alijua kwamba yeye ni mwanamke, haikuruhusiwa kwenda kumuongelesha mwanamke kwa sababu au kwenda kumuongelesha mwanaume kwanza, kiongozi, na wewe ukiwa mwanamke. Kwa hivyo kulikuwa na ile taasubi ya kiume. Ni mifano mingi tu iko katika riwaya hii ya taasubi ya kiume. Kuna mfumuko wa bei za bidhaa za kimsingi. Bei ya bidhaa muhimu ilipanda katika nchi ya Matuo kiasi kwamba wananchi wa tabaka la chini kama vile Mangwasha hawangeweza kumudu bidhaa hizi. Kwa hivyo kulikuwa na mfumuko wa bidhaa, maisha ikakuwa ghali kiasi kwamba watu kama Mangwasha hawangeweza kujimudu. Kuna uharibifu wa mazingira. Tunaambiwa kwamba viongozi wengi walichimba mchanga, wakakata miti bila kujali mustakabali wa nchi, wa maisha ya baadaye. Hawakujali hayo, lakini lengo lao ilikuwa tu ni kujifaidi na kujinufaisha na mali ambayo walikuwa wanatoa katika michanga ile. Kwa leo ningependa kutia kikomo hapa na nakushukuru, asante kwa kusoma pamoja nami. Kumbuka kushare kwa marafiki, kwa groups za WhatsApp na hata kushare tu to every platform Na hata kwa friends wako share, subscribe. Asante sana.